Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya baadhi ya wanyama kutoka ndani ya hifadhi kwenda kwa wananchi. Hali halisi ikoje?
Ni kweli wanyama wana tabia hiyo. Mfano sisi tumesema tunasimamia mapori tengefu, lakini na maeneo ambayo yako nje ya hifadhi za taifa. Hasa wanyama kama tembo ukizungumzia na wanyama wengine wana tabia ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa sababu fulani fulani. Wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya kuzaliana, lakini wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya kufuata chakula. Hivyo ukiangalia sasa hivi idadi ya watu inaongezeka, lakini pia uanzishaji wa makazi unaanzisha kwenye njia ambazo ni za wanyama, tunasema shoroba. Mfano tembo ana tabia ya kupita eneo moja wakati wote, hivyo kunakuwa na changamoto, kunakuwa na migogoro. Tembo wanapopita kwenye makazi ya watu au maeneo yenye mashamba, tembo wanaweza kula yale mazao au hata kujeruhi watu na hata mara zingine kusababisha vifo. Lakini kwa wanyama wengine kama fisi unapata kesi za kula mifugo. Kwa hiyo hiyo ipo.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Tembo hawa nyakati gani wanakuwepo, wanatoka ndani ya hifadhi wanaenda kwa wananchi? Kipindi gani, msimu gani?
Kuna utofauti, kuna baadhi ya maeneo ni misimu yote tembo wanakuwepo na kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo wanapita, na hasa kama ni shoroba au kwa maeneo ambayo kumekuwa na mwingiliano mkubwa, tumeweza kuexperience hilo, wanyama wanakuja ule msimu ambao mazao yanakuwa yameanza kuiva, basi tunapata pressure, wanyama wanalazimika kutoka kwenye maeneo yaliyohifadhiwa wanakuja kwenye maeneo yaliyo na mazao kwa ajili ya kujipatia chakula. Kwa hiyo baadhi ya maeneo pressure ni kubwa wakati mazao yameshaiva, lakini maeneo mengine ni misimu yote ya mwaka.
Okay. Kwa upande wa wananchi, pindi ambapo tunaona wanyama hawa hususan ya tembo ambao tumeanza kuwazungumzia wapo mtaani kwetu, tunapaswa tufanye kitu gani kwa nyie wataalamu kwa upande wa Kilimanjaro na Tanga?
Sisi tulichokifanya kwanza, kwa sababu tumeshabaini kwamba tembo ni tatizo na baadhi ya maeneo tembo wapo misimu yote na maeneo haya na makazi na shughuli za binadamu zinaendelea.
Naam, karibu.
Tumejikita sana kwenye kutoa elimu kuhakikisha jamii wanakuwa na uelewa kuhusu wanyama waharibifu na wakali. Lakini ukiangalia kwa Tanga, robo tatu ya wanyama waharibifu na wakali ni tembo. Kwa hiyo tunajitahidi kuwapa elimu wanapowaona tembo wafanyaje. Lakini pia tembo akiwa mmoja au wakiwa na watoto, likiwa kundi kubwa, tunatoa elimu, lakini pia tunawafundisha na mbinu za kukabiliana na tembo. Kwa hiyo tumejitahidi sana huko, na ndio maelekezo ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha wananchi wanapata elimu.
Okay. Sawa, tutumie nafasi hii kupitia Wasafi Media. Yapi ambayo anapaswa akimwona tembo mwananchi kuyafanya?
Baada ya kumwona tembo, kwanza kabisa tembo tabia yake ni kwamba hana uwezo wa kuona mbali, isipokuwa yeye anachokitumia sana ni kunusa.
Naam, karibu.
Kwa hiyo tunajitahidi wananchi wapate uelewa, angalau akiona tembo angalie upepo unatoka wapi, unaenda wapi. Kwa hiyo tembo anaweza kufahamu uelekeo ambao kuna mtu kwa kunusa. Hivyo mtu akiwa na uwezo wa kutambua upepo unatoka wapi na unaelekea wapi, akae wapi, basi anaweza kuwa salama. Lakini pia anapokuwa anaona tembo, tumeweza kuona hilo, baadhi ya matukio mengi yanasababishwa kutokana na uzembe. Sio kwamba hawana elimu. Baadhi ya watu wakiona tembo wanawashangaa, wanaitana, wanasogea, na wenye simu kubwa wanaanza kupiga picha kwa mbali, anaona haitoshi, anataka apige selfie, anaona haitoshi, anataka mpige akiwa apige picha akiwa amemshikilia tembo. Sasa hii inakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Japo tunajitahidi sana kutoa elimu juu ya madhara yanayoweza kuletwa na tembo.
Kuna njia au mbinu ambazo mlikuwa mnazitumia awali kwamba kuweka pilipili na kadhalika. Hizi mbinu zimeishia wapi?
Kuna mbinu nyingi ya kuna kama ni mashamba, eneo lina mashamba, tunajitahidi kutoa elimu kwa sababu tembo wasipozuiliwa wanafanya uharibifu mkubwa na jamii haiwezi kupata mazao. Sasa tunachokifanya, kuna mbinu mbalimbali. Hatuna mbinu moja ya kutumia kwa ajili ya kudhibiti tembo. Hii ni kwa sababu tembo ana akili sana. Ukiweka njia moja hapa, akishindwa kupita, anaenda anafikiria usiku kucha kutafuta ni njia gani anaweza kuitumia ili aweze kupita kwenye eneo lenye kikwazo. Mfano, baadhi ya maeneo tumekuwa tukitumia pilipili kwa sababu ile harufu ya pilipili inamkera tembo. Akipata harufu, basi eneo lenye shamba hawezi kuendelea kwenda huko. Lakini baadhi ya maeneo imefanya vizuri, lakini nafika wakati inashindwa kufanya kazi.
Miongoni mwa wanyama hatari Watu wanaangalia tembo tu peke yake. Orodha ya wanyama hatari ambao wananchi wanapaswa kuwaogopa na wakiwaona katika eneo lao la makazi wanatakiwa watoe taarifa za haraka ni ya wapi?
Okay, tunaposema wanyama waharibifu na wakali, hili ni kundi la wanyama ambao wako saba.
Karibu.
Wanyama hawa ni hatari kwa sababu wakishaonekana, wananchi hawana uwezo wa kuwafukuza. Hata unapokuwa na silaha, wanyama hao lazima uwe na umakini sana, kwa sababu anapomwona binadamu tu na anapambana. Kwa hiyo ni mapambano. Wanyama hao ni kama tembo, yupo nyati, yupo faru, yuko mamba, yuko fisi, yupo kiboko pamoja na simba. Wanyama hawa tunashauri jamii wanapokuwa wanawaona kwenye maeneo yao watoe taarifa mara moja kwenye taasisi za uhifadhi ili vikosi au wataalamu waweze kufika ambao wana uwezo wa kuwafukuza wanyama hao bila kuleta madhara. Lakini wanyama wengine kama nyumbu, pundamilia au wakimwona binadamu wanakimbia. Kwa hiyo kundi la wanyama waharibifu na wakali ni kundi lenye hao wanyama saba ambao nimekwisha kuwataja.
Okay.
Ndio.
Haya, sawa. Kwa upande wa fursa kwa upande wa Kilimanjaro pamoja na Tanga, ikiwa ni meneja, fursa ambazo zinatokana na hifadhi au hifadhi hizi tengefu kwa upande wa Kilimanjaro na Tanga ni zipi? Tumia nafasi hii hapo kupitia Wasafi Media, waeleze wananchi na waweze kufahamu.
Kwanza kwenye uhifadhi, ukizungumzia uhifadhi, tukirudi nchi yetu inavyopata mapato hususan fedha za kigeni, unaweza kuona wizara yetu ya Maliasili na Utalii ina mchango mkubwa kwenye upatikanaji wa fedha za kigeni ambazo zikishapatikana ndo hizo zinatumika kwa ajili ya kununua madawa, utengenezaji wa barabara, mashule na vitu vingine. Lakini pia baadhi ya maeneo vijana wanaajiriwa, kwa sababu tunapofanya shughuli hususan za kupambana na wanyama waharibifu na wakali, tunashirikiana na wadau au NGOs. Hasa tunaposhirikiana nao tuna train vijana, tunasema VGS, Village Game Scout. Wale wakishaandaliwa wanapata mafunzo, lakini wanapata viposho, wanawezeshwa namna ya kujikimu kimaisha, wanapata ajira. Kwa hiyo maeneo ambayo tunatumia hao vijana wamepata ajira.
Okay.
Ndiyo.
Fursa zingine?
Kwenye maeneo ambayo yapo karibu na hifadhi, watu wanaweza kuweka mizinga na wakaweza kupata asali, bado watapata hivyo, lakini kwa kushirikiana na hizi asasi zilizokuwa za serikali zinakuwa zinasapoti mizinga. Ile mizinga inatumika kama njia ya kuzuia tembo, lakini pia zile jamii zinakuwa zinanufaika na kupata asali pale watakapokuwa wamefuata mbinu zile wanazoelekezwa na wataalamu namna ya kudhibiti.